Endelea na Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa Magomeni.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mwaka 2013 zilikubaliana kuwa kodi ya PAYE kwa wafanyakazi wa serikali na taasisi zote za SMT kodi yao ya PAYE ikusanywe na TRA. Je, serikali haioni kuwa ipo haja sasa kufanya hivyo kwa kampuni zote binafsi za Zanzibar? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, mbunge wa Magomeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato sura 66 kifungu cha 4 sehemu ya A na B, kodi ya kampuni yaani corporation tax ni kodi ya muungano na inakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kikatiba kodi zote za muungano zinakusanywa na TRA. Hata hivyo, kampuni ambayo imesajiliwa Tanzania bara na ikawa na matawi Zanzibar inatakiwa kulipa kodi ya kampuni TRA bara. Iwapo kampuni imesajiliwa Zanzibar na ikawa na matawi Tanzania bara inatakiwa kulipa kodi ya kampuni Zanzibar. Kwa msingi huo, kodi ya kampuni inatozwa sehemu ambapo kampuni imesajiliwa, yaani Tanzania bara au Zanzibar.
Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri kutokuwa na afya, naomba kuuliza masuala mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna ushahidi ambao kama utakuwa tayari kuja kuueleza kwa kuna kodi zinalipwa bara. Je, utakuwa uko tayari kupokea ushahidi huo ili Zanzibar nayo inufaike kibiashara kupata mapato hayo ili imalize deni lake la umeme linalodaiwa? La pili, kuna tume ya fedha iliyoundwa karibu mwaka 2007, mpaka leo hiyo tume ya fedha hiyo haijakutana kutatua matatizo hayo. Je, ni lini kama naibu waziri utachukua hatua hizo ili kutatua tatizo hili ya tume ya fedha ya pamoja iliyoundwa nafikiria mwaka 2007 hadi leo karibu miaka 16 haijakutana?
Mheshimiwa Jaku, maswali ya nyongeza yanatokana na swali la msingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu yale yanayotokana na swali la msingi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jafo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ipo tayari kabisa kupata huo ushahidi anaosema, na ikiwa tutajiridhisha ni kodi iliyotakiwa kukusanywa Zanzibar imekusanywa bara, tuko tayari kuirejesha Zanzibar. Kwa hiyo naomba tu tuweze kupata ushahidi huo. Na pili, kuhusu tume ya fedha ya pamoja, najua tume ya fedha ya pamoja imeundwa kama alivyosema na inafanya vikao vyake. Sasa pia nimeshangaa kusema kwamba tangu imeundwa haijawahi kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nalichukua swala hili na kama serikali tunalifanyia kazi.
Mheshimiwa Mbogo, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaipongeza serikali kwa kukusanya kodi kwa hali ya kiwango ambacho ni cha juu sana, lakini wafanyabiashara wanatakiwa wajikisie makisio yao na ndio walipe kodi kutokana na vipengele ambavyo wameweka kwenye makisio. Je, serikali ina kauli gani juu ya malalamiko yaliyoko sasa hivi kwamba watumishi wa TRA wanakisia zaidi yale makisio ambayo wao ndo wanatarajia kufanya mauzo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani liko kwenye nguvu zako za kujibu japokuwa halitokani na swali la msingi. Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja La nyongeza la Mheshimiwa Mbogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na malalamiko hayo kuhusu watumishi wetu wa TRA na tumekuwa tukifanya vikao kuhusu swala hili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba pia kumekuwa na tatizo la wafanyabiashara zetu kuleta taarifa ambazo sio sahihi, ndio maana inapelekea kupata mvutano kati ya wafanyakazi wetu wa TRA na wafanyabiashara. Lakini kama serikali tunasimamia uadilifu na kwa uhakika kabisa kinachotendeka ndani ya TRA ni kitu ambacho kinasimamiwa kwa maadili, sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa.
Mheshimiwa Ali King.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Jibu la msingi la Mheshimiwa Waziri amesema kwamba kodi hizo zinalipwa kwa kigezo cha usajili, registration. Ukweli ni kwamba kampuni zote zinasajiliwa kutokana na headquarter alipo regulators. Kwa hiyo mabenki mengi na makampuni ya simu yako bara na regulators wake wako bara, usajili wake unafanyika bara, wanalipia Zanzibar. Lakini ukweli upo kwamba mkaa na maiti haachi kulialia na mtegemea nundu haachi kunona. Je, serikali iko tayari kutumia kigezo cha operations za hizi kampuni ikachajiwa kodi kule ambapo zina operate? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kijaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la msingi la Mheshimiwa Ali King kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, kodi ambayo tunaita corporate tax inalipwa kule ambako kampuni imesajiliwa. Hilo alilolisema Mheshimiwa Ali King ni sahihi, lakini pia naomba ndugu zangu tuweze kuangalia uhalisia ulivyo. Kwa mfano, makampuni makubwa kama kampuni ya Bakhresa, kampuni ya Zanzibar Insurance, kampuni ya Zantel zimesajiliwa Zanzibar na kodi yake hiyo ya kampuni, kodi ya mapato inalipwa kule Zanzibar. Kwa hiyo hicho anachokisema Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimwambie Mheshimiwa Ali King kwamba hata hizi ambazo zinakusanywa kule Zanzibar zinakusanywa huku bara kwa pamoja zinaingia katika mfuko mkuu wa serikali, na kwa pamoja pesa hizi zinapoingia kwenye mfuko mkuu wa serikali tunaweza pia kuhudumia serikali zote za pande mbili ya bara na Zanzibar.
Mheshimiwa Yusuf, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi hii. Suala la fedha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa sasa ni donda ndugu. Mheshimiwa, katika mabadiliko ya sheria ya VAT ya kama sikosei ya mwaka 2014 imepitishwa kwamba bidhaa zinazotoka Tanzania bara kwenda Zanzibar hazitozwi ushuru hapa Tanzania bara, na wanatakiwa watoze ushuru kule Zanzibar ambako ZRB wanatoza ushuru wa asilimia 18. Lakini bado TRA Zanzibar wanawatoza wafanyabiashara hawa trade levy ya asilimia 5, kusema kwamba bidhaa ile ile mfanyabiashara wa Zanzibar anatakiwa ailipie asilimia 23 ya kodi. Je, huku sikumuonea mfanyabiashara huyu wa Zanzibar?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Kijaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo ameanza yeye mwenyewe kusema sheria ya VAT tuliipitisha hapa na tunaitekeleza kisheria. Hilo analolisema la wafanyabiashara kwamba wanaonewa, ni muombe Mheshimiwa mbunge kama na yeye ana uthibitisho hilo analolisema aweze kutupatia ili tuweze kufanyia kazi. Lakini kitu ambacho kipo tunajua kodi zote zinatozwa kulingana na sheria zilizopitishwa na bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.